Karibu wapenzi wa channel yetu ya Baba Video kwa mara nyingine tena. Leo sasa nitazungumzia maajabu ya ndizi mbivu katika mwili wa binadamu. Kama tunavyojua ndizi bwana ni tunda linalofahamika na kila mtu. Kila mtu anajua ndizi. Lakini sina hakika kama watu wote wanafahamu umuhimu na faida za tunda hili ambalo linapatikana kwa urahisi kabisa hapa nchini. Kama ulikuwa hujui umuhimu wa faida za ndizi mbivu mwilini, basi nisikilize kwa makini kabisa. Ndizi zinakinga dhidi ya shinikizo la damu na maradhi ya moyo. Kivipi? Kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi kuhusu tunda hili, wanasema kwamba ndizi ni chanzo kikubwa kabisa cha madini aina ya potassium ambayo ni muhimu sana katika kuweka shinikizo la damu katika hali yake ya kawaida. Yaani wazungu wanasema normal blood pressure. Wanasema huboresha utendaji wa kazi mzuri wa moyo. Yaani ufanyaji kazi wa moyo unakuwa mzuri. Wanasema ndizi moja tu kwa siku inaweza kukinga na maradhi ya shinikizo la damu na matatizo ya moyo. Pia vile vile wanasema ndizi inakinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Kwa muda mrefu imethibitishwa kwamba ndizi ina virutubisho vyenye uwezo wa kupambana na asidi tumboni, hivyo kutoa kinga dhidi ya vidonda vya tumbo ama ulcers. Na vile vile unatoa ahueni kwa mtu ambaye tayari labda ameshaathirika na vidonda vya tumbo. Wanasema katika utafiti ilibainika kwamba mtu akila mchanganyiko wa ndizi mbivu na maziwa huzuia utokaji wa asidi tumboni inayosababisha vidonda vya tumbo. Na ndio maana siku hizi unasikia watu wanasema usile ndizi hapo hapo na maziwa mbaya, si utakufa. Kufa hufi, lakini kuna matatizo kama hayo ambayo unaweza ukayapata. Ushaona kwamba ukila mchanganyiko unazuia utokaji wa asidi tumboni inayosababisha vidonda vya tumbo. Sawa. Kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi, ndizi hutoa kinga na ahueni ya vidonda vya tumbo. Hivyo kama wewe hujapatwa na vidonda vya tumbo, kwa kula ndizi mara kwa mara unajipa kinga madhubuti, na kama tayari umeathirika na vidonda, kwa kula ndizi utajipa ahueni kubwa kabisa. Vile vile wanasema ndizi tiba kwa wenye matatizo ya choo, upatikanaji wa choo. Ndizi ni muhimu sana katika kulainisha na kusafisha tumbo na kumwezesha mtu kupata choo laini. Maanake kuna watu bwana hawali matunda, akienda na upatikanaji wa choo ni shida, mtu anakaa siku moja mbili hajapata choo, akienda kupata choo yani huko chooni anaweza akaimba haleluya kuu, maana choo kinakuwa kigumu balaa. Mpaka mwingine labda anaweza akatumia hata mikono kusaidia ili kitoke, manake shida. Kwa hiyo unaambiwa tumia ndizi. Ndizi itasafisha tumbo na kuwezesha mtu kupata choo laini. Mbali ya kusaidia kupatikanaji wa choo kwa wenye matatizo yao, lakini pia inatoa ahueni kwa wagonjwa wa kipindupindu. Kama mtu amepata kipindupindu, umekwenda hospitali, umeshapata dawa, unatumia na ndizi vile vile inasaidia kukupa ahueni. Mtu aliyepatwa na maradhi ya kipindupindu kama hivyo nilivyosema, hupoteza kiasi kikubwa cha madini ya potassium mwilini. Hivyo kwa akiwa anakula ndizi atarejesha mwili wake madini hayo kwa haraka kabisa, yani madini yaliyopotea ya potassium hayo. Sawa. Hivyo naambiwa ndizi ina kazi ya kuimarisha macho, nuru ya macho. Unajua tena wakati labda ulivyokuwa mdogo utasikia mama anakuambia kwamba mtu kila karoti mwanangu anakuwa unaona vizuri kabisa. Sasa unakuta kwa sasa hivi sasa ushakuwa mtu mzima unaambiwa kwamba ulaji wa matunda Ikiwemo ndizi ndio kinga hasa dhidi ya matatizo ya kutokuona vizuri uzeeni. Kwa hiyo ukiwa unakula kula ndizi itakusaidia uzeeni huko. Unajua tena ukija kufikia kwenye uhenga huko, macho yanakuwa hayakupi shida. Baadhi ya vitamini na madini yaliyomo kwenye tunda hili la ndizi ni pamoja na vitamini B, C, vitamini B6, vitamini C, potassium, manganese na kambalishe. Hivyo utaona kwamba tunda la ndizi ni muhimu kwa sababu limesheheni vitamini, madini muhimu kabisa katika mwili wa binadamu. Hivyo nakushauri kuanzia leo litazame ndizi kama tunda muhimu sana katika ustawi wa afya yako. Ndizi pia hutia mwili nishati. Unaposikia uchovu, kula ndizi moja tu na utajisikia mchangamfu. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Tukutane tena wakati mwingine.